Mapepo ya kwenu ijue umerudi kanisani.
Amen.
Wacha mapepo ya gĩcagi yenu ijue umekombolewa.
Amen.
Wacha mapepo na majirani wa kwenu wajue Mungu wako pamoja na wewe.
Amen.
Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. God bless you. Naomba tuketi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. God is good and all the time. Hallelujah. Praise the Lord. Angalia jirani yako na macho ya kumwambia karibu sana. Angalia jirani yako tena, mwambie umebarikiwa. Mwambie you look smart. Mwambie you look wonderful. You look fearful. Mwambie sio wewe unakufaga na kansa, sio wewe wa kufungiwa nyumba, wewe sio mtu wa kufutwa ovyo ovyo. Wewe ni mbarikio wa Bwana. Haleluya. Hebu saidieni huyu technician kwanza atulie, season yake haijafika. Ikifika tutampatia madhabahu. Praise the Lord. Hallelujah. Karibuni sana katika madhabahu ya Well Able, where everybody is, where everybody is, where everybody is, and dwelling in his presence is our lifestyle. Hallelujah. Ati kukaa ndani ya Bwana, hiyo ndio lifestyle yetu. Ũcio nĩguo ũmũtugo witũ. Kwa hivyo Facebook guys, praise the Lord. Hallelujah. Tusalimie watu wa Facebook, tuambie Bwana wabariki. Tuambie Mungu awatende mema. Hallelujah. Yes, hapa tumefika ni Mungu mwema na munaonelea tunaendelea sawa sawa. Si mnaona tunaendelea sawa sawa? Tumegosha mpaka mmeanza kutoa sweat. Yeah? Yes, sasa tutaendelea kumgosha Bwana. So Mungu awabariki kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya siku ya leo. Mungu awabariki vijana kwa ajili ya mkutano wao wa Wednesday. Si mmeona wameanza kudevelop. Sasa wamama ndio ninashindwa, mlikuwa wapi Wednesday? Bwana asifiwe. Oh, mlikuwa hapa Friday. Mungu awatende mema. Amen. So leo namshukuru Mungu, on Friday sikuweza kuwa hapa. On Friday nilikuwa mkutano mahali panaitwa Sariga ama Rongai, Nakuru, uko mbele kabisa. Bwana asifiwe. Na wenye tulikuwa na wao, mwingine tulikuwa tumeenda kutembea kwa pastor mwingine anayeitwa Pastor Joyce, na Mungu ni mwema. Amen. Na tulikuwa na Pastor Job na mke wake, na waliniambia niwasalimie. Hallelujah. I think hizo ndizo salamu nimetoa Nakuru, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ubali huu. Amen. Sasa mumeona kama kanisa tumewatolea ile confusion ilikuwa hapa, hizi vyombo zilikuwa zinawasumbua hapa. Sasa tumetengeneza kiwanja vizuri. Amen. Na tunaendelea kufanya mambo mengi na Mungu ni mwema. Praise the Lord. So ninawakumbusha next week bado tunaendelea, tunaanza maombi yetu. Kuanzia Monday tutakuwa na maombi, na hata kama sio mfungo tutaanza kuwa na maombi non-stop. Bwana asifiwe. So maombi ya kwanza, Mungu tumerudi kanisani. Sasa jihidhirishe uko pamoja nasi. Praise the Lord. Unakumbuka Musa akimwambia Mungu, sitaenda kama hauko pamoja nami. Praise the Lord. So tumwambie Mungu atubariki na uwepo wake. So maombi ya fasting tutaianza on Thursday. Tutakuwa na fasting Thursday ya kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Those are good 12 good hours. Na asubuhi tutatumia maybe slice mbili za mkate ama slice moja, na tutafungua jioni. Lakini katikati hapo unaweza kunywa tu maji, unaweza kunywa kachai, unaweza kunywa kajuice, lakini usikunywe uji. Uji ni kufungua fasting.
Haleluya. Ukienda mahali ukutembelea Mama Kamau akwambia gutha chapo imwe haha, mwambie mwarĩ ithe witũ chapo njohera nĩ ngũrĩa hwai. Haleluya. So ukifungiwa chapo usikatae, jo. Kwa hivyo maombi inaanza, Tabitha inaanza on Thursday. Maombi na mambo matatu tutakuwa tukiombea tuanze kupata ongezeko. Mnajua hatukuagi hivi, na mnajua kuna watu wanafaa kuja na bado wako na ile pepo, wamefungwa na ile pepo ya corona, na corona iliisha sasa na tulifunguliwa kitambo. So muanze kuwakaribisha na Mungu awatende mema. Ya, jambo lilo lingine tutakuwa tukiombea watu wa social media, ndio TV, ndio Facebook, ndio YouTube. Mungu aanze kuinua hii madhabahu katika hiyo maeneo, ianze kuwa na impact katika hiyo maeneo. Praise the Lord. Ianze kuwa na wafadhili wake, yani sponsors wake, ianze kuwa na followers wake. TV ianze kutupatia faida ya kuhubiri kwa TV, watu waanze kutufuata hapa kanisani. Praise the Lord. Aya, hiyo ingine nayo ya mwisho ni tuombe Mungu wa miujiza aanze kutenda miujiza katikati yetu. Miujiza ianze kutendeka miongoni mwetu. Praise the Lord. Tuanze kuponywa, tuanze kufunguliwa, tuanze kuinuliwa. Praise the Lord. I think hayo ndio mambo matatu tutakuwa tukiombea wiki hii kuanzia Thursday, Friday, tumalizie Saturday. Praise the Lord. Tuhamwe. Aya, namshukuru Mungu maana ni mwema. We technician, Bwana asifiwe. So ni wakati wa ushuhuda. Ukiwa uko na jambo Mungu amekutendea na kuna mambo mengi Mungu amekutendea, ni vizuri utupe huo ushuhuda so that tuweze kuingia the next nini. Na nimesema sio wimbo, ni ushuhuda ya Mungu amefanya jambo fulani, na ni dakika moja tafadhali. So ikiwa uko hapo na uko na ushuhuda, ponywa, kuna mlango Mungu amekufungulia, kuna mahali Mungu amekuinua, ushuhuda wa kuencourage watu. Hallelujah. Are you there? Uh-huh. Amen.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Kamau. Zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi, amenitendea maajabu. Bwana apewe sifa. Hakika nimemuona ni kwa ajili amenikomboa katika jangwa. Bwana apewe sifa. Last week but one nilikuwa mgonjwa sana. Hata mahali palifika hata nikasikia kama nitakata tamaa. Bwana apewe sifa. Lakini kwa huruma zake na mjeredi mwana aliyepigwa pale msalabani, nikapata wokovu, nikapata uponyaji. Bwana apewe sifa. Hakika nilipigia pastor simu na tukaomba